Hallelujah. Shalom. God bless you so much. Ni kwa neema tu za Bwana Yesu. I thank God so much. I thank God so much. It's a long time. Ni wakati mrefu since ambavyo aweke password. Tulikuja live. Jambo la kwanza nataka kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili nataka kuwaombea neema, rehema za Bwana Yesu katika maisha yetu na katika mwaka huu wa 2024 na katika mwezi wa February. Nataka kumwamini Mungu ya kwamba atakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Ni neema kubwa Yesu Kristo ametupatia. Ni neema kubwa sana kuwa tumeokoka. Ni neema kubwa sana kumtumikia Bwana Yesu. Nashukuru Bwana sana jioni ya siku ya leo. Huyu Mungu ametupa nafasi ya kuonana tena. Napenda kusema ya kwamba sio tu jambo la kawaida wakati watu wanaachana na wakati watu wanaonana. Wacha nisikize sauti yangu hapa.
Ya kuonana tena.
Wow.
Napenda kusema ya kwamba
Ya, sio jambo la kawaida wakati watu wanaonana, wanaachana na wakati watu wanaonana, it takes the grace of God. So wakati ambapo nakuona mahali pale na wakati ambapo natazama, sifa zote na shukrani zote zikaweza kumrudia Mungu. Tuendelee tu kumpenda, tuendelee kufanya kali na mapenzi yake. Zaidi ya mambo yote tuendelee kusikia sauti yake na kuitii, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu mwaminifu, na hakuna Mungu kama Jehova, hakuna Mungu kama Mungu wetu. Usiku wa leo, kupitia zile dakika kidogo Mungu amenipa, nitakuwa naongea kuhusu what we call the evil family altars, ama yale madhabahu ya nyumbani ambayo wakati mwingine husumbua wanadamu bila kuelewa kwao. Nashukuru Bwana kwa sababu nimekuwa baraka kwa watu wengi. Zile ambazo message I always receive from people, they are so much encouraging. Wakati mwingine hata nikitembea kwa town, nakutana na watu wananiambia, "Apostle Wisdom, God bless you so much. Umekuwa baraka sana katika maisha yangu." Niseme ya kwamba majina yangu ama jina langu ni Apostle Wisdom. By the grace of God nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu na amekuwa Mungu pamoja nami. Nafsi yangu bado inampenda na moyo wangu unamuinua sana katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo nimekuja tu tukaweza kusemezana. Thank you so much, my daughter Grace Maina. Share the program katika jina la Yesu Kristo. I want us to speak about what we are calling the evil family altars. Madhabahu ambazo wakati mwingine zinasumbua watu sana. Ya Grace Maina, ningetamani with all the media partners na pia katika pages zote za kanisa na pages zote zako ukaweza kushare program so that we may reach as many people as possible by the grace of living God. Ningetamani ya kwamba nikaweza kuwekewa Mark chapter 12 verse 20 by the grace of God. Nikaweza kusema ya kwamba there are things I want us to understand about altars hata kabla nikaweza kuhubiri neno la siku ya leo. Niseme ya kwamba tumechange masaa yetu ya program. Tutakuwa tunakuja kutoka saa 2 mpaka saa 3 kwa neema zake Mungu Baba, na ningetamani ya kwamba anytime tuko live watu wakaweza kutune in na wataweza kusaidika katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuongea kuhusu evil family altars, yale madhabahu ambayo yanafanya watu wasifike kile kiwango Mungu angetamani kufika. Biblia inasema ya kwamba, hebu nisikizeni hapa vizuri, madhabahu ni nini? Kabla nikaweza kueleza madhabahu ni nini, ningetamani mjue the following, na wale ambao mnaandika, you can write the following. Number one, altars. Wakati tunaongea kuhusu madhabahu, they are what we call holy altars and evil altars, ya kwamba kuna madhabahu matakatifu na madhabahu ambayo sio matakatifu. Jambo la pili nataka kusema ya kwamba altars, they are places of sacrifice, ya kwamba when we are talking about altars, we are talking about the places of sacrifice, mahali ambapo dhabihu huwa zinatolewa. Jambo la tatu, when we are talking about altars, we are talking about every altar has a priest, ya kwamba kila madhabahu yana kuhani. Na jambo la nne niseme ya kwamba altars, holy altars are manned by holy priest, ya kwamba madhabahu matakatifu yana makuhani ambao ni watakatifu. Jambo ambalo ni la tano niseme ya kwamba evil altars are manned by satanic priest. Na ndio maana nataka kuzungumza kuhusu evil altars. Watu wengi katika haya maisha wamesumbuliwa na evil altars without revelation and without the understanding.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika Proverbs 11 verse 9 ya kwamba through knowledge the righteous are delivered, ya kwamba through knowledge the righteous are delivered. So that means ya kwamba when people lack knowledge, wanaingia katika captivity, wanaingia katika mateso, wanaingia katika mateka. Na ndio maana siku ya leo ningetamani tuangalie katika kitabu ya Mark 12 verse 20, Mark 12 verse 20, kwa sababu watu wanasema ya kwamba hiyo sijui ni doctrine ya the Old Testament, but allow me to say the following, ya kwamba Old Testament is a very very important book, na kwa sababu hiyo ndio Biblia ambayo Yesu Kristo alikuwa anatumia. In fact, Biblia ya Yesu Kristo ilikuwa the Old Testament. Hakuna mahali Yesu Kristo alitumia the New Testament because Jesus himself is the New Testament, ya kwamba Yesu mwenyewe ndio Agano Jipya. So Old Testament, chochote tunaona katika the New Testament, the foundations were laid. Chochote ambacho tunaona katika the New Testament, the foundation is the Old Testament. So that means there is no new without the old. Ya kwamba there is no new without the old. Na Wakristiano ni wakati muhimu sana tukaweza kusimama na kuinuka, kwa sababu shetani ametudanganya sana ya kwamba Old Testament is not important. Anasema ya kwamba Old Testament is the book of the law, na ukweli ni kwamba Mungu alisema ya kwamba sheria zitaandikwa katika mioyo yetu. So that means ya kwamba wakati ambapo we are not ready to follow the doctrines of the Old Testament, we are not ready to follow the doctrines of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama watu wangu wote wa media wameingia. Natamani niandikiwe hiyo andiko nimesema katika Mark chapter 12 verse 20. I don't know whether Mutemi uko mahali pale, sijui kama Salama uko mahali pale. Nataka kuona watu wakishare the program, sioni mkishare. Grace Maina katika jina la Yesu Kristo. May God bless you so much. Naona we notice a new whatever. Huyo ndiye anaingia saa hizi, sijui ni kwa nini, lakini Mungu akaweza kumbariki. Hebu nisikizeni hapa. Biblia inasema ya kwamba katika Mark 12 verse 20, Biblia inasema ya kwamba, hebu sikiza hapa. Before tusome Mark 12 verse 20, I want you to note the following. God bless you so much, Justin Mutemi. I share the program. Uliniambia kuna so many pages na ningetamani kusaidia watu wengi sana in the mighty name of Jesus. Asante, you have registered your presence, Justin Mutemi. Grace Maina, you have registered your presence. Nagoja wa wengine, Steve, you register your presence. Salama, you register your presence. Hata wengine wote ikiwezekana kina Munene wapigiwe simu to register their presence. Maana ningetamani kuhubiri na washirika wangu wote katika jina la Yesu Kristo. Asante sana, umetuwekea Mark 12 verse 20. Light the following. Number one, the family is the main target of the devil from the time of Adam and Eve. Ya kwamba when you see after the creation, the family has been under demonic manipulation. Imekuwa under demonic oppression. Imekuwa under demonic captivity. Kwa sababu familia ndizo zinatengeneza kanisa. Hakuna kanisa bila familia. Hakuna society bila familia. Hakuna community bila familia. There is no a country without a family. So when the families are weak, all other groupings or other institutions, they become very weak. No wonder the devil is always and consistently targeting the family. Hapo tumeandikiwa, tumeambiwa ya kwamba katika Mark chapter 6 verse Mark 12 verse 20. The Bible says, now there were seven brothers. The first one married and died without leaving any child. Anataka tuendelee na hiyo story. Biblia inasema ya kwamba there were seven brothers. The first took a wife and died. He left no offspring. Thank you so much, my elder Munene. I share the program, my son. I share the program katika jina la Yesu Kristo. He left no offspring. And the second took her and died. Nor did he leave any offspring. And the third likewise. So the seven had her and left no offspring. Last of all, the woman also died. This is a very good example Yesu anapatiana in the New Testament. A very good example of a family. Familia ambayo ilikuwa under demonic oppression. Familia ambayo ilikuwa under evil family altars. Na Yesu akasema ya kwamba kulikuwa na familia moja, na hii familia ilikuwa na ndugu saba. Hii familia ilikuwa na ndugu saba. Na Biblia inasema ya kwamba hii familia ndugu wa kwanza akaoa. Na wakati alioa, Biblia inasema ya kwamba Mountain of Holiness, you are tuned. Wale ambao mna control your page ya Mountain of Holiness, enda pale kwa kushare katika Mountain of Holiness. Sasa kuna 5 groups ziko pale katika Mountain of Holiness, na pia ukaweza kushare mahali pale. So Biblia inasema ya kwamba ndugu wa kwanza akaoa, na wakati alioa na akafa.
Wa pili akawa na akafa, wakaendelea hivyo mpaka wa saba. Na Biblia inasema ya kwamba yule dada ambaye alikuwa anaolewa pia na yeye akafa. So hii inaonyeshana ya kwamba hii familia kuna madhabahu ambayo ilikuwa inafanya kazi, na ni madhabahu ambayo si ya Mungu. Watu wa Mungu, nisikilizeni siku ya leo, maana nataka kuwafunza neno ambalo litawasaidia ikiwa ndio ibada yetu ya kwanza live program katika mwaka wa 2024. Na kama tungetamani kuinuka na kwenda mbali, lazima tukaweza kubreak evil family altars, kwa sababu kila mmoja wetu ametoka katika familia fulani. Na mimi napenda kusema ya kwamba these altars are so many, hatuwezi vunja kwa siku moja. Ni madhabahu itabidi usiku na mchana tuendelee kupigana nazo na kuinua madhabahu zingine, ndio Mungu akaweza kutusaidia. Mimi ni product ya familia na nimeona watu wengi katika familia wakiangamia kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa evil family altars. Wale ambao ni wa kanisa letu wanajua ya kwamba ninapenda Lamentation 5 verse 7. Ningetamani nikaweze kuandikia hiyo andiko, Lamentation 5 verse 7, na hii imekuwa ikinisaidia sana kwa sababu kila andiko katika Biblia, it is a breath of God, na kila andiko linatumika usiku na mchana. So watu wa Mungu, ile kitu lazima tufanye ni tukatae kumzoea Mungu, kwa sababu watu wengi wamekuwa comfortable, wakazoea their godly given mandate, na wakasahau ya kwamba tuko katika vita. Na Paulo anasema ya kwamba, hebu sikiza hapa, Paulo anasema ya kwamba tunapigana vita hata kama tunaishi ndani ya mwili, vita zetu sio za mwili na nyama. 2 Corinthians 10 verse 4. Lazima tukaweze kuelewa vile katika jina la Yesu Kristo. So Biblia inasema ya kwamba katika Lamentation 5 verse 7, wazazi wetu ndio walifanya dhambi, na wakati walifanya dhambi wakafa, na baada ya kufa sisi ndio tunateseka kwa sababu ya dhambi zao. So that means ya kwamba zile madhabahu wazazi wetu waliinua ziko na uwezo na mamlaka kutesa wale watoto ambao wanaishi. Wazazi wetu, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao, ya kwamba kuna misingi waliweka, ya kwamba kuna madhabahu waliinua, na yale madhabahu hayakuwa ya kiungu, na Biblia inasema ya kwamba yakawa ni chukizo katika vizazi zao. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Ahab amefanya dhambi katika kitabu ya 1 Kings 21 and verse number 26, pia niandikiwe hiyo. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Ahab amefanya dhambi, ni dhambi gani Ahab alifanya? Ile dhambi Ahab alifanya ni kuinua madhabahu ya Baali katika taifa la Israeli, na watu wote wakamwasi Mungu, watu wote wakaenda kinyume na Mungu. Na nyumba ya Israeli, Biblia inasema ya kwamba kwa muda mrefu sana hawakuwa na nabii na hawakuwa na Mungu wa ukweli. Hiyo ni katika 2 Chronicles 15. Kwa sababu Ahab alikuwa ameinua Pastor Alice madhabahu ambayo si ya Mungu, na Mungu akasema ya kwamba Violet Efishindi, share the program, ya kwamba kwa sababu Ahab amekosea. Ni dhambi gani Ahab alikosea? Biblia inasema ya kwamba watoto wake wao ndio watateseka kwa sababu ya dhambi zao. Ahab chenye alifanya ni kuinua madhabahu aliinua, lakini ningetamani ukaweze kuelewa ya kwamba yale madhabahu Ahab alikuwa ameinua, yale ni madhabahu ambayo pia alikuwa ameinuliwa na babu zake ambao anaitwa Jeroboam. Na Biblia inasema ya kwamba zile dhambi Jeroboam alikuwa amefanya za kuinua madhabahu, evil family altars, ziliendelea kutesa wafalme wote waliokuja nyuma yake. So that means ya kwamba ni vizuri ya kwamba wakati familia wanafanya spiritual diligence or what we call the due diligence, kwa sababu watu wengi wanajua baba na mama na shosho, lakini hawajui zaidi ya shosho ya kwamba kuna watu wengine ambao wali exist katika familia zao. Na ndio maana jambo muhimu sana watu wa Mungu, wakati ambapo tunamjengea Bwana madhabahu. Hebu angalia hii verse vizuri sana katika 1 Samuel 14 verse number 35. Biblia inasema ya kwamba naye Sauli akamjengea Bwana madhabahu, na ilikuwa ndio madhabahu yake ya kwanza kujenga, ya kwamba Sauli akamjengea Bwana madhabahu. Na ndio maana ni muhimu sana kila mmoja akaweze kumuinulia Mungu madhabahu, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa huelewi na haufahamu ni kwa nini haya mambo unapitia. Biblia inasema ya kwamba katika 1 Samuel chapter 14 and verse number 35 ya kwamba Ahab sio Ahab, Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa Saul akamjengea Bwana madhabahu, na Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni madhabahu ya kwanza ambayo Sauli alimjengea Mungu. So usiku wa leo nimekuja kukueleza jambo moja ya kwamba usipomjengea Bwana madhabahu, kuna hatari kubwa sana katika maisha yako. Na kama kuna kitu Mungu amenisaidia mimi, I am an altar builder. I am an altar builder, and through that I have seen God over my life. And I've seen God even fighting my battles because every day for me, it is an opportunity for me to build God an altar. So Biblia inasema ya kwamba naye Bwana akasema zile dhambi za Ahab ambazo alikuwa amefanya, zile dhambi zitafuata watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo ninaomba yule Mungu anaishi juu sana akaweze kukutetea wewe na kukupigania, ya kwamba zile dhambi za wazazi wako zisipate nafasi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema na uwezo wa kiungu katika maisha yako usiku wa leo, nikija kutangaza ya kwamba the devil is a liar, he has no opportunity over your life in Jesus mighty name. Hebu sikiza hapa 1 Samuel 14 and verse number 35. Biblia inasema ya kwamba then Saul built an altar to the Lord. It was the first time he had done this. Ya kwamba ilikuwa ni wakati wake wa kwanza kumjengea Mungu madhabahu. Kila mwanadamu ako na opportunity na kila mtu ako na chance ya kumjengea Mungu madhabahu. Kwa nini Saul alimjengea Bwana madhabahu? Alikuwa yeye ndiye mfalme, na wakati alitawala hakuwa na mfalme mbele zake. So Sauli hakuwa na system na hakuwa na blueprint na hakuwa na constitution ambayo ingemuongoza. Akajua ya kwamba mbeleni watu walikuwa naongozwa na judges, mbeleni watu walikuwa naongozwa na watu wengine, makuhani. So akasema ya kwamba I must build God an altar, ndio zile maroho na madhabahu za babu zetu, zile madhabahu na maroho za baba yangu zisipate nguvu katika utawala wangu. Na kuna watu siku ya leo wanahangaika sana. Kuna watu siku ya leo wanateseka sana kwa sababu hawana ufahamu wa kumwinulia Mungu madhabahu, na kama wako na ufahamu, they are not yet ready to build God an altar. And tonight, by the grace of God, sons and daughters of God, nimetumwa na Mungu nikaweza kuwasaidia ya kwamba huu mwaka wa 2024, kama utatamani kumwona Mungu, you must become an altar builder. What are the signs of evil altars? What are the signs of the evil altars? Number one, those who are right and those who are following. How will you know ya kwamba in our family, ya kwamba there are some evil altars ambazo zinapigana na familia yetu? Number one, nobody in the family, no matter how hard they toil, who rises to prominence, and nobody and anybody who tries to defy the status go through all manners of evil attacks. Ya kwamba hakuna mtu katika familia anafika kiwango fulani ya prosperity, anafika kiwango fulani ya success. Unapata ya kwamba katika familia watu wanajaribu sana. Nimeona familia watu wanajaribu sana. Unaona familia zingine, Florence Mwangangi, ya kwamba familia zingine wanafanya kazi sana kwa bidii, lakini hakuna mtu ambaye anatokelezea. Kuna kiwango ambacho hawafiki. Unapata ya kwamba katika zile familia watu wanajaribu sana kama wanadamu, lakini wanafika kiwango ya kwamba yule ambaye anaonekana kama ametoboa kidogo, unaona ya kwamba all types of attacks zinaenda katika maisha yake. Kama sio magonjwa, unaona anakuwa attacked na magonjwa, wengine wanakuwa attacked na mambo zingine ambao sio za kiungu. Unaona ya kwamba yule ambaye katika familia yenyu mnaweza ita the breadwinner, unaona ya kwamba kuna kiwango fulani alifika katika maisha yake na akawa so much attacked, ya kwamba akawa so much attacked. Yeye ndiye alikuwa anawasomesha watoto wadogo, yeye ndiye alikuwa anasaidia wazazi, yeye ndiye alikuwa pengine program za nyumbani na pia zile projects ambazo zinaendelea nyumbani ndiye alikuwa anasaidia, lakini all of a sudden huyo mtu akawa na attack zingine hata yeye mwenyewe hafahamu na elewi. Unapata ya kwamba wengine wamekuwa attacked na blood pressure, wengine wamekuwa attacked na nini, wengine wamekuwa attacked na nini, hizi mambo za pressure, depression, hizi mambo unaona cancer, unaona mtu ambaye ndiye alikuwa breadwinner katika ile familia, lakini zile vita ameanza kupitia ni vita ambazo ni kali sana. Ni kwa nini mapepo yapigane na yule ambaye mtu Mungu ameinua katika ile familia? Ni kwa sababu kuna evil family altars ambazo zinasema ya kwamba yeyote atajaribu kununua gari katika hii boma, hiyo gari itamletea masaibu. Nimeona watu wengi hata wamenunua gari mpya, mtu amenunua gari mpya KDN, na hiyo gari within no time ikamletea masaibu. Kuna rafiki yangu mmoja alinunua gari KCB, wakati KCB zilikuwa ni gari mpya, na mambo ya engine ya hiyo gari ikaanzia shida hapo mpaka siku ya leo, kutoka KCB zikiwa mpya, huyo mtu hajiendeshe hiyo gari kwa sababu aliambiwa engine hiyo gari haiwezi patikana Kenya, na alikuwa amechukua loan ndiye akaweza kununua ile gari. So unapata ya kwamba mtu katika familia, watu katika familia Hata kama wamefanya kazi kiasi kipi, hata kama wamejaribu namna gani, hata kama saizi watu wamepanda, unapata zile familia chakula zao zimeliwa na nzige na tununtu na madumadu. Unapata ya kwamba mnafanya kazi ngumu sana, lakini hakuna harvest, hakuna harvest, hakuna harvest. Nimeona watu ambao ni very hard working, watu ambao wanafanya kazi sana kwa bidii katika familia, lakini hakuna kiwango. Kuna kiwango fulani katika maisha yao hawawezi fika. Ni kwa sababu ya kitu inaitwa the evil family altars. Ni evil family altars, na zimehangaisha watu wengi sana katika maisha haya. Kuna watu hata wamesoma sana, wamesoma zaidi katika shule, walitia bidii sana, lakini madhabahu za kwao zikawafanya watu ambao ni useless, watu ambao they have no future, watu ambao they have no destiny. Destiny zao zote wakanyaganywa na madhabahu za kwao. So nataka kuongea kuhusu huyu mtu mmoja katika familia yenyu. Hebu nisikize hapa. Nataka kuongea kuhusu huyu mtu mmoja katika familia yenyu, huyu mtu ambaye kila mtu wa familia anastahili kumwombea usiku na mchana, kwa sababu ameinuka kiwango ya wale wengine wote. Na sijui kama umeona watu wengine katika familia, hawa watu hata hawajasoma kuliko wengine, lakini Mungu tu amewasaidia. Watu kama wale lazima wakaweze kumwamini Mungu na wakaweze kuomba sana, kwa sababu madhabahu za familia zinasema ya kwamba katika hii familia hakuna prominence, hakuna kiwango fulani ambacho watu watafika. Inua mikono yote miwili juu, sema katika jina la Yesu Kristo, usiku wa leo ninajitenganisha na madhabahu za kwetu, maroho za kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Sema madhabahu yote ya kwetu ambayo inanena na kusema ya kwamba hakuna kiwango tutafika, hatutanunua magari, hatutanunua mashamba. Sema hiyo roho ishindwe milele katika jina la Yesu Kristo. Nami kama mtumishi wa Bwana nimekuja kuutabiria katika jina la Yesu Kristo ya kwamba yale maroho ambayo yameinuka kinyume na wewe, wewe ambao umebarikiwa katika ile familia, yanataka kukuleta chini, nimeyatangazia moto, nimeyachoma kwa moto usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. So point number one, Motemi, unaweza andika hiyo point ya kwamba unaona watu katika familia wanafanya kazi kwa bidii. Wengine wamepata nafasi ya kwenda Qatar, wengine wamepata nafasi kwenda Dubai, wengine wamepata nafasi kwenda Amerika. Kuna milango mikubwa mikubwa imefunguka, lakini adui amesimama katika malango ambaye anaitwa evil family altars, ya kwamba kuna milango milango mikubwa. Kama wao ni mabroka, wanafanyanga ubroka kubwa, wanapata pesa, lakini zile pesa huwa haziwasaidii. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna evil family altars ambao zinafanya kazi katika maisha yao. Na watu wa Mungu nisikizeni, mtu anaitwa Musa, ile kitu ilifanya asiingie the promised land ni kwa sababu alizaliwa katika familia, alizaliwa katika familia ambao kulikuwa na laana ya hasira, kulikuwa na laana ya hasira, na Biblia inasema ya kwamba hiyo hasira ilikuwa inaingia ndani yake, na Musa hakuweza kuingia kile kiwango Mungu angetamani akaweza kuingia, kwa sababu ya kitu ambayo inaitwa evil family altars. Evil family altars. Jambo la pili madhabahu inafanyanga. Jambo la pili madhabahu inafanyanga, wale ambao mnanisikiza, jambo la pili ukitaka kuelewa ya kwamba there is an evil family altar. Jambo la pili ni kwamba unapata watu wanapotea katika familia. Osin osin, watu wana disappear from home, katika home mysteriously. Watu wanapotea katika familia mysteriously. Wanaweza kataa kupotea physically, lakini unapata ya kwamba family members wanakuwa disconnected, wanakuwa disconnected, ya kwamba watu katika familia hawapendani, hawapendani hata kidogo. Ni kwa sababu ya hivyo family altars. Unaona ya kwamba ndugu na ndugu hata kuongeleshana ni shida, yaani watu wako lakini hawako. Yani what am I trying to say? Wako wakionekana wako lakini hawako. Praise the name of the living God. Ya kwamba watu wanaweza kuwa wanaishi in the same society, wanaishi katika kijiji moja, ni ndugu na dada, but they don't talk to one another. They don't talk to one another. Unapata ya kwamba katika ile familia ya kwamba kuna kiwango ya disconnection, kuna kiwango ya disconnection. Sijui kama umeenda mahali kama mazishi, ukaenda kama mahali kama udhoni, ama ukatembea tu familia kukiwa na occasion, una note ya kwamba hawa watu hawako pamoja, hizi vichwa haziko pamoja. Unaona huyu anasema hii, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya evil family altars. Nikaweza kurudia tena, ni kwa sababu ya evil family altars. Biblia inasema ya kwamba siku moja, Biblia inasema ya kwamba siku moja Taifa la Israeli likawa so much disconnected, likawa so much disconnected, wakawa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Na hapo ndio Yesu Kristo alisema ya kwamba wakati ufalme umegawanyika hauwezi simama. When a kingdom is divided it cannot stand, kwa sababu kuna madhabahu zingine za familia ambazo zinahitaji familia ikuje pamoja, ha? Waungane pamoja, waangushe haya madhabahu pamoja. Hebu niandikiwe katika Judges 23, Judges chapter 6 verse number 27. Judges chapter 6 verse 27. Biblia inasema ya kwamba Gideoni walishikana watu 10, walishikana watu 10 ndio wakaweze kuangusha madhabahu pamoja. So unapata katika familia watu wanakuwa so much disconnected, watu wanachukiana katika familia. Naweza andikiwa hiyo katika Judges chapter 6 verse 23. Unapata ya kwamba familia watu wako so much disconnected in a way that hata kukiwa na jambo, hata wengine kuwafikia na simu haiwezekani. Na mimi nimeona mambo kama yale, nimeona mambo kama yale katika familia. Unapata watu ya kwamba watu walitoka kwao nyumbani, andu maumire gicagi na kuria mundu ucio athire gutiri mundu ui, ona mweri kugukira na thimu, mkipata simu yake ndio hii, anabadilisha hiyo namba, anaweka namba ingine, kwa sababu kuna madhabahu za familia zinasema ya kwamba hii familia haitaishi pamoja. And you know unity is strength. Unity is strength. Na Biblia inasema ya kwamba where people are united, God commands a blessing. So that means where people are scattered, this always a curse. Yani madhabahu ya kwenyu inahakikisha ya kwamba hamutaikaa katika umoja kama familia, hamtaiongea kitu moja kama familia, hamtaipanga mambo pamoja kama familia. Unapata ya kwamba familia yenyu ni kwamba kila mtu kivyake, but God for us all. By the grace of God, nimekuja kuwatangazia ya kwamba hii roho ya kuleta disunity katika familia yenyu ishindwe milele katika jina la Yesu Kristo. No, nataka Judges chapter 6 verse 27. Hii roho ambayo inaleta disconnection, disunity ndani ya familia yenyu, ya kwamba ndugu na ndugu, Biblia inasema hivi, hebu niandikiwe hiyo, niandikiwe hiyo kwanza, nimekuja katika roho. Biblia inasema katika Matthew 10, katika Matthew 10 verse number 36 and 37. Hebu niandikie hiyo andiko. Yesu akasema ya kwamba maadui wa mtu ni wale wakao nyumbani. Na wakati Yesu Kristo alikuwa anaongea yale maneno, alikuwa anaongea kuhusu evil family altars, ya kwamba unapata watu hawashikanangi, hawashikanangi, hawako kichwa moja, hawaongei kitu moja, lakini sio kupenda kwao. Hata wakati wana organize kitu kinaitwa family get together, ya kwamba tutakutana kama familia, tutaongea mambo zetu kama familia, unapata ya kwamba the more wanapanga kukutana, the more wanakuwa disconnected. Na wakati ambapo watakutana, hiyo familia kunakuwa kuna vita, kuna vita fulani ambazo zinaendelea. Unapata ya kwamba hiyo familia, ya kwamba kuna an altar, there is an evil altar inasema ya kwamba this family will never stand. Biblia inasema ya kwamba katika Matthew 10 and verse number 37 ya kwamba the mother-in-law shall turn against the father-in-law, na kwamba the brother-in-law, niandikie verse number 37 inasema, and a man's enemies will be those of his own household, ya kwamba hii andiko ndio inafanya kazi katika familia yenyu, ya kwamba ukiangalia maadui wako wote, wale watu ambao mnachukiana, wale watu ambao mnapigana wao, number one your mother, number two your father, number three your uncle, number four your grandfather, number five your brother, number six your sister, number seven your cousin. Yani unapata ya kwamba hiyo familia, uadui ndio mwingi sana. Kuna roho ya disunity, kuna roho ya disconnection katika ile familia. So wakati unaangalia familia kama ile, hata chief amejaribu kuita mkutano, imeshindikana. Wazee wa kijiji wamejaribu kuunganisha, imeshindikana. Hata pastor amejaribu, imeshindikana. Unaona katika ile familia watoto ni saba, lakini kuna makanisa kama 20. Kuna mtu wa Jehovah Witness katika ile familia, kuna mwingine wa sijui wa Redeemed Gospel Church Witeithie, kuna mwingine wa Mountain of Holiness. Yani familia ni moja, lakini unaangalia unaona ya kwamba there is a very high level. Kuna kiwango kiko juu sana, kiwango ya kitu ambayo inaitwa disunity in the family, ya kwamba disunity in the family iko juu sana. Biblia inasema ya kwamba a man's enemy will be those of his own household. Maadui wa mtu watakuwa ni wale wa familia yao. Maadui wa mtu, Pastor Ida kuja, Pastor Ida kuja dakika moja na uharakishe. Maadui wa mtu watakuwa wale wa familia yao. Verse number 37 inasema, anyone who loves their father or mother more than me is not worthy of me.
No, nataka ile verse inasema ya kwamba and the brother in law and the daughter in law they shall turn against. Ya kwamba unapata watu ya kwamba katika ile familia kuna vita, kuna vita hazieleweki, kuna vita hazieleweki, kuna vita ambazo huwa hazieleweki katika ile familia. Unapata watu hawashikani, ndugu na dada matinyitanaga, yani watu hawashikanangi hata kidogo. Ngapi?
1987.
Ya watu hawashikani hata kidogo. There is no unity. Andu matigwo na thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa is a result of an evil family altar. Is a result of an evil, evil family altar. It is a result of an evil family altar. So when you note a lot of disunity, a lot of disunity in the family, ya kwamba people cannot come together and reason together, ukaweza kuelewa ya kwamba there is an evil family altar ambayo inaoperate katika ile boma. Watu wanajaribu lakini wanashindwa, wanajaribu lakini wanashindwa. By the way, do you have the number? Uko na namba ya ndugu yako ya simu? Uko na namba ya dada yako ya simu? If the answer is no, if the answer is no, ukaweza kuelewa ya kwamba nyinyi mnastahili kumwinulia Mungu madhabahu katika familia yenu. Sijui kama umeiona familia ya kwamba kuna watu hawezi saidiana. There is a lot of disunity. Andũ matiteithanagia katika ile familia. Watu hawezi saidiana. Hata ukisikia ndugu yako amelala katika hospitali, hakuna siku hata moja alikuja kukuona. Hata dada yako wakati alilala katika hospitali, hakuna siku moja alikuja kukuona. Unaona ya kwamba ile familia, there are a lot of demonic divisions. There are a lot of demonic divisions. And tonight, by the grace of God, nataka tu kukutabiria nikwambia ya kwamba you must raise an altar to God. Lazima ukaweze kumwinulia Mungu madhabahu. Jambo la tatu, jambo la tatu, wakati ambapo kuna evil family altars, sijui kama kuna watu wanaandika hizi vitu nasema. Number 3, members of the same family are attacked by the devil through similar diseases and illness. Ya kwamba unapata watu katika familia moja, zile attacks unapata ya kwamba kuna magonjwa inafanana katika familia. Unapata familia watu wote wako na blood cancer. Watu wako na blood cancer. Unaona ya kwamba watu wako na blood cancer. Unaona familia watu wote wako na sukari. Watu wote wako na sukari. Hata dada ama mama yako akisahau dawa za sukari hashtuki, kwa sababu kuna magonjwa fulani ambayo inafanana katika ile familia. So wakati mwingi unasikia watu wakisema ya kwamba huyu dada yangu aliuawa na kansa. Na eulogy zikiandikwa unaona zinafanana ya kwamba aliuawa na sukari, aliuawa na ulcers, aliuawa na kitu fulani. So unaona ya kwamba the family members wanakuwa attacked na similar diseases. Unaona ya kwamba kuna madhabahu imeinuliwa na ni madhabahu ya magonjwa katika familia. Mi mwenyewe nimeona familia moja. Hebu sikiza hapa. Daudi alisema katika I think 2 Samuel chapter 3 and verse number 27, akasema ya kwamba katika familia ya Joabu hakutakosa mtu ambaye ako na ukoma, hakutakosa mtu ambaye anatoka damu. So unapata ya kwamba katika familia yenyu ya kwamba magonjwa ni mingi sana. Kama hamna kansa, mna sukari. Kama hamna sukari, mna depression. Kama hamna depression, juu mko na nini? You cannot survive without medication. Nimeenda katika familia zingine unapata ya kwamba gunia zimejaza madawa, gunia zimejaza madawa, gunia zimejaza madawa. Ukiangalia sana unaona ya kwamba ile familia imekuwa attacked kupitia magonjwa. Unajua magonjwa sio kiungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu atatuondolea magonjwa. Mungu atatuondolea magonjwa. Atatuondolea magonjwa ya Misri. Atatuondolea magonjwa ya Misri. So wakati wote ambapo unapata ya kwamba familia yenyu mnakuwa attacked na magonjwa, jiiteni kwa mkutano na mkaweze kumwinulia Mungu madhabahu. Biblia inasema ya kwamba magonjwa ni attacks. Magonjwa ni attacks. Daudi akaambiwa uchague mambo matatu Daudi. Daudi uchague mambo matatu. Jambo la kwanza, uchague kiangazi. Uchague kiangazi miaka 3. Jambo la pili, uchague kukimbizwa na maadui miezi 3. Ama jambo la tatu, uchague kuwe na nini? Kuwe na magonjwa. So wakati ambapo unaona a lot of sicknesses, Bishop Kuria, katika familia, ukakuja kuelewa ya kwamba is an evil family altar. It is an evil family altar. Unapata ya kwamba katika familia watu wakifika kiwango fulani, wanakuwa attacked na magonjwa. Wanakuwa attacked na magonjwa. Nimeenda mazishi mingi sana, nikapata watu eulogy ikiandikwa ya kwamba huyu the rate whoever, the rate fulani, mama yake alikufa kwa sababu ya typhoid. Mtoto wake alikufa kwa sababu ya typhoid. Na hata mtoto ambaye ameachwa kwa na typhoid. Magonjwa sio roho ya Mungu. Magonjwa sio roho ya Mungu. Unapata familia iko under chini, ha? Wingu ni nzito sana la magonjwa.
Kuna wingu ambalo ni very strong la magonjwa katika ile familia. So wakati ambapo unaona very strong wind katika familia, unaona crowd iko juu sana ya magonjwa, ukaweze kuelewa ya kwamba kuna kitu ambayo inaitwa evil family altar, ya kwamba kuna evil family altar, ya kwamba kwenyu hakosangi mtu ambaye analala hospitali kila mwezi. Kwenyu haukosangi mtu ambaye ni mgonjwa, hamjai kosa mgonjwa katika familia yenyu, hakujai kosa mtu ambaye ni mgonjwa katika familia yenyu. Na unajua hiyo ndio system ambao wakati mwingine shetani hutumia ndio akaweza kudrain the resources of the family. Is a demonic system. It is an evil system. Na ndio utapata ya kwamba sio kila magonjwa inatokananga na Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo uliona alikuwa katika hata mamake, the mother in law wa Simon Peter, Biblia inasema ya kwamba alikuwa attacked na ugonjwa. So wakati ambapo unaona ya kwamba katika familia yenyu magonjwa ndio mingi sana, kuna familia watu wanakufaa kwa sababu ya ukimwi, kuna familia watu wanakufaa kwa sababu ya kansa, kuna familia watu wanakufaa kwa sababu ya depression, kuna familia watu wanakufaa kwa sababu ya ulcers. So wakati ambapo unaona ya kwamba katika familia yenyu ya kwamba kuna mizizi ya magonjwa, ukaweze kuelewa is a result of an evil family altar, ya kwamba kuna madhabahu yanafanya kazi ambao si ya Mungu katika ile familia. Nimekutangazia usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akaweza kukuondolea yale magonjwa ya Misri katika jina la Yesu Kristo, na akaweza kuondolea familia yako magonjwa za Misri katika jina la Yesu Kristo. Naye huyu Mungu ambaye ninaabudu akaweza kukutetea na kupigania in Jesus mighty name. Hebu angalia verse inasema nini? 2 Samuel chapter 3 verse 29. Biblia inasema ya kwamba may his blood fall on the head of Joab and his whole family. May Joab's family never be without someone who has a learning sore or leprosy or who leans on a crutch or who fails by the sword or who lacks the food. Ya kwamba laana ikatolewa ya kwamba katika hii nyumba ya Joabu kusiwahi kosekana mtu ambaye ako na ugonjwa. So wakati ambapo unaona katika familia yenyu hakujai kosekana mtu ambaye ni mgonjwa, ukaweza kuelewa ya kwamba there is an evil family altar, ya kwamba kuna madhabahu inafanya kazi na ambao sio madhabahu ya Mungu. Unapata ya kwamba katika familia yako, unapata ya kwamba katika familia yenyu hakukosangi ka ugonjwa, haukosai ka ugonjwa, hata kama sio ugonjwa mkubwa. Unapata ya kwamba watu wana how do you call nose bleeding. Nose bleeding is demonic. Unaona ya kwamba mtoto analala ako sawa, akilala ako sawa usiku, lakini mkiamka asubuhi kitanda yake imejaa damu, kitanda yake imejaa damu. Nose bleeding is a result of an evil family altar. Yeah? Na unachunguza unaona ya kwamba yule ambaye alikuwa ameitwa jina la huyu mtoto hata yeye alikuwa na the same condition. Ukaweza kuelewa ya kwamba is a result of an evil family altar. Sio katika mapenzi ya Mungu ya kwamba kila familia kukaweze kuwa na mtu ambaye ni mgonjwa, kila familia kukaweze kuwa na mtu ambaye ni wazimu, kila familia kukaweze kuwa na mtu ambaye ana a certain attack. Ha? Sio mapenzi ya Mungu ya kwamba katika kila familia kukaweze kuwa na mtu ambaye anatembea na crutches. Those are called demonic powers. They are evil powers, na ni maroho machafu sana. Lazima tukaweze kuyakemea na kupigana nayo katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni hii, hebu sikiza hii. Jambo lingine ni hii, unapata ya kwamba magonjwa kama haya wakati mwingine pia yanakuwa inherited, yanakuwa inherited. Sijui kama umeisikia condition fulani katika familia ilikuwa na mama, vitu zingine ni kama asthma, ni kama asthma, magonjwa kama asthma. Unapata hiyo condition ilikuwa na shosho, hiyo condition ilikuwa na mama, hiyo condition uko nayo, na hiyo condition iko na nani? Iko na hata mtoto wako. They are called inherited diseases, ama zinaitwa inherited illnesses. So wakati ambapo familia mnapata mna jambo kama lile, mkaweze kuelewa ya kwamba is a result of an evil family altar, is a result of an evil family altar. Na lazima tumuombe Mungu sana, watu wa Mungu, kwa sababu such conditions they take grace and they take the grace of God, ndio watu wakaweze kufanya nini? Kuwa disconnected. Hebu niandikie Isaiah 7:7. Isaiah 7:7, Isaiah chapter 7 verse 7, Biblia inasema ya kwamba it shall not stand nor shall it come to pass. Eh? Kwa sababu an evil altar, it does not even respect the anointing. Utakuja kuelewa ya kwamba nabii ambaye anaitwa Prophet Elisha, hata yeye alikufa kwa sababu alikuwa na kaugonjwa kadogo sana.
Na Elisha ukaweza kuelewa ya kwamba alikuwa na double portion ya Elijah, alikuwa na mafuta mara mbili, alikuwa na mafuta mara mbili. So lazima ukaweza kuelewa ya kwamba mambo kama haya wakati mwingine yana affect hata wale ambao ni watumishi wa Mungu, na ndio maana Daudi akasema ya kwamba katika Psalms 11 and verse number 3 akasema ya kwamba if foundations are destroyed, what will the righteous do? Because evil foundations, they break foundations. Zinavunjavunja mipaka, zinavunjavunja. How do you call foundations in Kiswahili? Zinavunjavunja misingi, zinavunjavunja misingi. Unapata misingi ya afya ilivunjika kitambo, ya kwamba misingi ya afya ilivunjika kitambo katika maisha ya wanadamu. Watu wa Mungu nisikizeni, 2024 kama ungetamani Jehova akutetee na ungetamani huyu Mungu akupiganie sana, you must be ready to destroy evil demonic altars. You must be ready to silence every evil altar ambayo inaoperate katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba, thank you so much Pastor Alice, ya kwamba Isaiah 7:7, Biblia inasema ya kwamba thus is the Lord God, it shall not stand nor shall it come to pass. Ya kwamba kuna mambo, there are things that will stand and there are things that come to pass if men and women of God, they are not sensitive in the matters of the spirit. Ya kwamba watu hawajaingia katika kiwango ya sensitivity ya kuelewa ya kwamba what we are going through, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Jambo lingine ni kwamba evil altars zinafanya watu waote ndoto mbaya, zinafanya watu waote ndoto mbaya. I think point number 4 ya kwamba unapata watu wanaota na mambo ya kaburi, unapata watu wanaota na mazishi. Unaona watu wanaota na mazishi, kuna mazishi inaendelea, lakini hawajui nani anazikwa, hawajui nani anazikwa mahali pale. So unapata zile ndoto mnapatanga ni ndoto za kiajabu. Mnaota na nyanya zenyu na nyanya yako aliyekufa, unaota na babu yako ambaye alikufa. Yani zile ndoto unaota wakati mwingine zinakuwa ni ndoto za ajabu sana, kwa sababu uko connected. Na ndio maana unapata ya kwamba watu wanaingizwa katika what we call demonic covenants even through dreams. Watu wanaingizwa katika evil covenants through dreams. Watu wanaingizwa katika evil covenants through dreams. Ulimwengu wa ndoto, watu wa Mungu, msiichukulie kama kawaida. Sio kama umeikaa siku moja na watu wenyu chini akwambia hii ndoto hata mimi nilikuwa nimeota. Wakati mnashare mambo ya familia, mnaota mambo makubwa na mazito. Hata wakati mwingine mnashindwa kulala kwa sababu ya zile ndoto shetani huwa anawaletea kupitia zile madhabahu. Unapata pia katika ile familia kuna watu wanaitangwa night walkers, wanaitwa night walkers. Hao hata hawaoti wakiwa kwa kitanda, wanaamka kwa kitanda, wanaanza kutembea, wanaanza kutembea wakiota the whole night. Unapata mtu anafungua mlango, anaweza fungua mlango aende nje, na aende kwa shamba ailime the whole night. Ikifika saa 9 usiku akaweza kurudi kwa boma. Hey, kuna mtu ametuma pesa. Ha, kuna mtu ametuma Silas Okodhe. We, amenitumia 400. Silas, are you there? Nadhani sadaka si Silas umetuma. Silas Okuthe. I want to speak grace over your life. Silas, are you there? We uko na neema iko juu sana. Unatuma sadaka hata kabla nikaweze kuitisha. Silas Okuthe, may God bless you so much. Sadaka nimepokea sadaka yako. Sijui niitaje katika program ama nisiitaje. Huu mwaka sitaki kutaja. Na hata ukisikia Mungu anakuguza pia unaweza tuma sadaka yako. Silas Okuthe, may God bless you so much. Sikujui, lakini sadaka yako imefika. Cyrus, wacha nikuombee. Imagine wewe ndio mtu wa kwanza kutuma sadaka katika live program katika 2024. Cyrus Okuthe, nimekutangazia matunda ya kwanza ya ibada hii, the first fruit ya hii ibada, ukaweza kupokea zote Cyrus. I bless you Cyrus, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Nani mwingine anatuma sadaka? Cyrus, you are the first fruit in Jesus mighty name. Na mimi hushangaa kwa sababu wale watu ninajua na washirika wangu hawatumangi sadaka, lakini wale watu ambao sijui ndio wanatumanga sadaka zao. Cyrus Okuthe, may God bless you so much. So unapata ya kwamba oh, niko na 10 minutes nimalizie program. Unapata ya kwamba watu wanaota ndoto za kiajabu. Watu wanaota ndoto za kiajabu. Zile ndoto mnaota sio ndoto za kiungu. Wengine mnaota mnakuwa night walkers na mnakuwa night runners. Unaona kuna mmoja wenyu katika familia, anaweza kuwa ni dada yako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni baba yako, anaweza kuwa ni shangazi yako, lakini wakati anaota usiku anaamka. Anaamka usiku mzima, anaweza enda hata kuosha vyombo katika sink, aoshe vyombo Lakini pia ni kuota anaota, lakini anaota mambo za ajabu. Unapata wengine wanatoka nje wanaenda kulima, yaani shetani kuna mwingine ametuma sadaka. Kwani leo ibada ya leo iko namna gani? Mutemi Mwasia, oh, pokea baraka Mutemi Mwasia, I bless you. Ai, kuna mwingine ametuma sadaka. Hey, John Murungi, Mutemi Mwasia, John Murungi. Ah, wa kwanza alikuwa nani? Oh, Silas. Wa pili Mwasia Mutemi, sadaka yako nimeipokea na sitatangaza ni pesa ngapi. Watatu Murungi, may God bless you again. Ah, si mimi leo nitawatabiria sana. Yaani mnatoa sadaka hata kabla nitishe. Ah, ni kwamba hiyo ni kumaanisha ya kwamba ibada inaingia na inaingia ndani. Mungu ni asante kwa sababu it was so prophetic. Tuanze hii ibada katika February, the first day of February. And God, you have confirmed to me ya kwamba you're with me, ya kwamba watumishi wameanza kutuma sadaka hata bila kuitishwa Bwana. Ni kwa sababu Mwenyezi unawaongelesha. Na usiku wa leo nimewatangazia baraka watumishi wa Bwana, nimewatangazia baraka. Kama ningekuwa wewe, kwa sababu tumeongozwa na watu wawili watatu, hata mimi ningetuma sadaka yangu ya the first day of February, niseme ya kwamba hii sadaka nimetuma ikaweza kunitetea na kunipigania hata katika huu mwezi wa pili, katika jina la Yesu Kristo. Hebu sikiza hapa. So unapata ya kwamba shetani anawaletea ndoto zingine za kiajabu, ni kwa sababu ya evil family altars. Hebu sikiza hapa, unapata ya kwamba wengine wanaota wakilala na wanyama. Hey, kuna mwingine ametuma sadaka bana. Edward Musemi. Oh, my daughters, my sons, mmeshika rada eh? Edward Musemi, Mungu akubariki. Sadaka yako nimeipokea Edward Musemi. May God bless you so much in the mighty name of Jesus. My son Edward Musemi, may God bless you so much. Hata kwa sababu ya hiyo nita extend program na 15 minutes katika jina la Yesu Kristo. So unapata ya kwamba watu wanaota ndoto za ajabu kwa sababu ya hivyo family altars. Sijui kama umeiota sijui kama umeiota na wanyama. Wakati mwingine unaota mmelala na umbwa, wakati mwingine unaota ukiumwa na nyoka, wakati mwingine unaota ukikimbizwa na hata kuku. Yaani unaota ndoto za ajabu ni kwa sababu kuna madhabahu, they are evil. Oh, kuna mwingine ametuma sadaka. God bless you so much Penina. Penina, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana Penina. And one thing I love about you Penina ni kwamba haujaituma sadaka ya less than 1,000 shillings. Anytime I'm on live program. Penina, may God bless you so much. Oh, na nĩ ũcio ũngĩ ningĩ watũma. Andũ matũmire sadaka gũkũ ĩ. Somba Mungai Huhu. We, ũcio nake nũma. Somba Mungai Huhu. Taye ametuma sadaka ya maana. Somba Mungai Huhu. May God bless you so much. Somba Mungai, Somba Mungai, oh, sio Huhu. Somba Mungai Mohu. Songa Mungai Mohu. God bless you so much. Pia umetuma sadaka ya maana. That is so prophetic Somba. Kwani umejua mambo ya unabii Somba? Nitakuwa naongea kuhusu hizo namba 3, namba 5, namba 7, namba 12. Hey, Somba Mungai Muhu. May God bless you so much. Sadaka yako imepokelewa katika jina la Yesu Kristo. So unapata ya kwamba watu wanaoteshwa. Watu wanaoteshwa ndoto zingine za kiajabu. Watu wanaoteshwa ndoto zingine za kiajabu. Unaota na nyoka, unaota ukiumwa na nyoka, unaota wakati mwingine ukikimbizwa na umbwa, unaota wakati mwingine ukiwa surrounded na vitu kadhaa wa kadhaa. Is a result of an evil family altar. Wengine mnapata mkiota mkinyongwa, mnaota mkinyongwa, mnaota mkinyongwa. Yaani unapata katika familia watu walikufa kitambo kwa sababu wananyongangwa usiku na mchana. Those are as a result of an evil family altars. Can I tell you the truth? Ya kwamba kila ndoto inakuanga na mahali imetoka. Kila ndoto kuna mahali huwa imetoka. Wakati watu wamemnunulia Mungu madhabahu, madhabahu matakatifu katika boma zao, wanaotanga ndoto za kiungu. Au mwingine ametuma, no huyo ninge watuma. Samson, may God bless you so much. Sadaka yako imepokelewa. Unapata Samson, Mungu akubariki. Samson, Mungu akubariki. Sadaka yako pia imepokelewa. Unapata watu ya kwamba wanaota ndoto za kiajabu, wanaota ndoto za kiajabu. So nasema ya kwamba ile familia mahali unalalanga hiyo kitanda, hata kama huwa unalala pale chini, The determining factor, ile ndoto ambayo utaota ni ile madhabahu ambayo imeinuliwa mahali pale. Unapata ya kwamba kuna watu hata usiku wanaotanga na wanapiga nduru literally. Unapata watu wanapiga nduru literally, kupiga nduru kabisa, na wako ndani ya ndoto, wako ndani ya ndoto. So watu kama wale unakuja kuelewa ya kwamba there is an evil family altar ambayo inafanya kazi katika maisha yao. Unapata ya kwamba kuna madhabahu ambayo si ya kiungu ambayo inafanya kazi katika maisha yao. Hata wakati mwingine kungorota, kwina mungorotere ũngĩ wa kawaida. Unasikia kwamba mtu ameota ako ndani ya ndoto na kulala na lata, lakini akiwa hii room akiwa amelala, mwingine akiwa 5 5 5 5 5 kilometers, no, mtu akiwa 10 meters, ha? Mtu amelala katika hii room na mwingine akiwa the next room anasikia vile unangorota kuru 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 kuru. That is an evil family altar. Watu wengine wameichukulia for granted, but it is as a result of an evil family altar. It is as a result of an evil family altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine mnapata mnaota mkifanya harusi, mkiolewa na mtu ambaye amekufa. Nimepata situations kama zile. Watu wanaota wakifanya harusi na yule mtu ambaye wanafanya harusi na yeye ni mtu aliyekufa kitambo. Jude chapter 1, Jude chapter 1 verse 8, naweza andikiwa hiyo. Jude chapter 1 verse 8, Jude chapter 1 verse 8. Unaona watu wanaota wakifanya harusi, wengine wanaota na mchawi, wengine wanaota wakifanya maharusi na watu ambao hawafahamu. Ya, ukiona mambo kama yale ukaweza kuelewa ya kwamba ukaweza kuelewa ya kwamba ukaweza kuelewa ya kwamba ukaweza kuelewa ya kwamba there is an evil family altar. Before I come to the end of this session, allow me to say the following. Jambo lingine unapata katika familia ndio ukaweza kuelewa ya kwamba there is an evil family altar. Unapata watu wanapitia kiwango inaitwa rejection. Watu wanapitia rejection. Nimebakisha 5 minutes nimalizie program. Nataka huu mwaka niwe faithful na time. Mungu anisaidie niwe faithful na time. Nikisema ni saa 2 mpaka saa 3, inakuwa ni saa 2 mpaka saa 3. Unapata ya kwamba watu wanapitia rejection ambayo iko very common in a family. Unapata ya kwamba wanakuwa victims ya evil family altar, na kuna rejection mara mbili. Jambo la kwanza, kuna kitu inaitwa self rejection. Ha? Wewe mwenyewe tu you reject yourself. Sio kama umesikia watu wakijitabiria ya kwamba I am nothing, I'm nobody, I can do nothing. So una mtu tu wa, you reject yourself, ya kwamba hujitambui wewe mwenyewe, you don't appreciate yourself, you don't love yourself, you don't see yourself as a person. Unapata ya kwamba is a result of an evil family altar, ya kwamba kunakuwa na self rejection, ya kwamba yani, sijui kama umeona watu ambao wanapenda kujitenganisha, wanapenda kujikalisha. Na watu ambao hata classes, wakati mlikuwa shule, kuna a certain student hakuwa anaingia na watu wengine, anapenda kukaa peke yake, mtu ambaye ni very dull. Hata ndani ya plot ambayo mnaishi, hata pale kazini mnafanya kazi, unaona stories zimebamba sana, lakini kuna mtu ambaye peke yake huwa amekwazwa sana, anapenda kuishi maisha yake. So wakati ambapo mnaona mambo kama yale, mkaweza kuelewa is a result of an evil family altar, is a result of an evil family altar. Na watu kama wale wanahitaji deliverance, maana watu kama wale huwa wamebeba destiny kubwa sana, zile ambazo zinaitwa nyota. Watu kama wale wako nyota kubwa sana katika maisha yao, wana nyota kubwa sana katika maisha yao, lakini wakuja kuelewa ya kwamba wamefungwa sana na mashetani, wamefungwa sana na maadui, wamefungwa sana na hivyo family altars. Hata wakijaribu kufanya namna gani, hakuna kitu wana succeed. Hakuna kitu, kwa sababu wako na self rejection. They are saying they are good for nothing. Watu wanasema ya kwamba they cannot do anything. Ndio kana wanaona hata mtu ambaye anachaguliwa katika uongozi, mnaangalia mtu mnasema huyu anaweza kuwa kiongozi wetu. Anasema hapana, mimi usinichague. Mimi sio mimi. Oh, watu kama wale wakati mwingine ile kitu wasumbua inaitwa evil family altar. Unaona hata dada ni mrembo sana, anastahili kuwa ameolewa, lakini hajaolewa kwa sababu yeye mwenyewe alijikataa. Ndugu ni mzuri sana, ako na hatima kubwa sana, lakini yeye mwenyewe alijikataa. Inaitwa self rejection, inaitwa self rejection, na ilikuwa ndani ya maisha ya Saul. Hata wakati Sauli alikuwa achaguliwe kuwa kiongozi, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa amejikataa, akasema mimi siwezi. Hata mtu ambaye anaitwa Gideoni akasema sio mimi. Hata yule mtu ambaye anaitwa Jeremiah akasema sio mimi. Hata yule mtu ambaye anaitwa nani, Gideoni akasema sio mimi. Unapata ya kwamba watu waliokuwa na nyota kubwa katika Biblia Jambo la kwanza, they rejected themselves. Kwa sababu ya hivyo family altars, wao wenyewe wakajikataa. Kuna watu wakubwa hapa, mnaweza hubiri injili ulimwengu wote, ulimwengu wote ubadilike, lakini kwa sababu ya madhabahu za kwenyu, evil family altars, there is a grace upon your life, lakini unaamini ya kwamba hauna hiyo neema. Ha? What you need, it is deliverance. What you need, it is a deliverance. It is a deliverance. As I come to the end, jambo lingine linaitwa rejection ambayo imetajwa na watu. Rejection ambayo watu wanakutupia rejection, wanakuambia kwamba I curse you, ABCD. Ha? ABCD. Hebu niwekewe katika Acts chapter 4 verse 11. Acts chapter 4 verse 11 as I come to the end. So wakati ambapo unaona mambo ya rejection katika familia, ukaweza kuelewa ya kwamba is a result of an evil family altar. Is a result of an evil family altar. Is a result of an evil family altar. Na inabidi Mungu aingilie sana katika maisha ya wanadamu, ndio watu wakaweza kupokea neema ya kuinuka na kuendelea. Acts chapter 4, niandikiwe haraka haraka hiyo verse ambayo nimesema katika jina la Yesu Kristo. Acts chapter 4, Acts chapter 4, Acts chapter 4 verse 11. Tunapoendelea kupatiana sadaka zetu, wewe uko mahali pale hujapatiana sadaka yako, I want to speak a word of grace and blessing katika maisha yako. Naona nimebakisha dakika 3 nikaweza kumalizia program katika jina la Yesu Kristo. May God bless you so much. Wale ambao walitangulia kupatiana sadaka zao, Mungu akaweza kuwainua, Mungu akaweza kuwabariki. Na wewe ambao hujapatiana sadaka yako, enda kwa simu yako, send money 0728 048 283. Acts chapter 4 verse 11. Biblia inasema ya kwamba this is a stone which was rejected by you builders, which has become the chief cornerstone. Ya kwamba hili ndilo jiwe ambalo nyinyi wajenzi mlikataa, lakini limekuwa ni jiwe la maana sana. So wakati ambapo kuna rejection, mwanadamu akaweza kujielewa, anakuwa jiwe la maana sana katika familia, anakuwa jiwe la maana sana katika society, anakuwa jiwe la maana sana katika kanisa, anakuwa jiwe la maana sana katika institution, anakuwa jiwe la maana sana hata katika hiyo kampuni. Biblia inasema ya kwamba this is a stone which was rejected by you builders. So hili jiwe halikujilikata, litiregire. Hili jiwe ni ukataliwa, lilikataliwa. Na Biblia inasema ya kwamba it has become the chief cornerstone. So that means when we undergo, well, that means when we undergo, that means ya kwamba when we come to self identity, tufike kiwango ya kujielewa na kujifahamu, we are able to destroy evil family altars. The program will continue tomorrow, na pia wale ambao mtakuwa live kesho, nitakuwa JCM TV kutoka saa 2 mpaka saa 3. Nitakuwa naongea zaidi kuhusu evil family altars. Wale ambao mngetamani kunifikia, my number iko on your screen, 0728 048 283. And may God bless you so much as you give your offerings. God bless you so much. Sijui nani anaitwa Simba, na sio Simba Alati. Nimepokea pia sadaka yako Simba katika jina la Yesu Kristo. Tumebakisha dakika 1 nikaweze kuombea. Patia na sadaka yako haraka haraka. Come to self identity, tufike kiwango ya kujielewa na kujifahamu, we are able to destroy evil family altars. The program. Yeah, nagoja sadaka zenyu nimalizie ibada. Asante, watu wengi wameendelea kuingia. We come to the end of this program. Wale ambao mngetamani kuniona, there is that number on your screen. But again ni vizuri pia kupatiana sadaka. Tuko katika mwanzo wa mwezi. Jiwekee msingi we mwenyewe wa huu mwezi wa pili. Hiyo sadaka ipatie jina Kibali, ipatie jina Kibali. Hiyo sadaka ambayo unatuma ipatie jina Kibali, na Mungu mwenyewe atakubariki. Ni siku ya kwanza katika mwezi wa pili katika 2024. Tunaweza sema 1 stroke 02 stroke 2024, 1 and 2. So ningetamani patiana sadaka nzuri ambayo pia itakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ipatie jina Kibali as we come to the end of this session. Nagoja sadaka yako, nimebakisha dakika 1 nikaweza kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Usiweke kwa till number, hiyo sadaka iweke kwa namba yangu ya simu na Mungu mwenyewe atakubariki, because up to this point I cannot access the till number, but I can access my mobile number. I cannot access the till number, but I can access the mobile number. Hebu sikiza hii ndio ukaweze kuelewa. The strength of an altar depends on the sacrifice offered on it. The strength of the altar, the strength of an altar Depends on the sacrifice offered on it. So give a very good offering and God Almighty is going to bless you. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus. God Almighty, I commit your sons and your daughters before your holy hands. And King of Glory, I pray. Watoto hawa Bwana uendelee kuwatetea na kuwapigania. I cover your family with the blood of Jesus. I cover your siblings with the blood of Jesus. I cover your sons and daughters with the blood of Jesus. By the power and the anointing of God, I decree and declare every demonic spirit and evil family altar ambayo inapigana na maisha yako ikaweza kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nimekemea nguvu zote za shetani, nimekemea nguvu zote za wachawi, nimekemea nguvu zote za uganga ambazo zinapigana na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na usiku wa leo nimekutabiria ya kwamba huu mwezi wa pili, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kubarikiwa, pokea kibali katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili panuka, mwezi wa pili inuka, mwezi wa pili pokea kibali, mwezi wa pili pokea promotion, ulindwe na damu ya Yesu Kristo. Mwenyezi Bwana akaweza kukutetea na kupigania. I speak grace and blessing katika maisha yako. Baba, ni asante kwa sababu ya sadaka za watumishi wako wale ambao usiku wa leo wamepatiana sadaka. Mwenyezi Mtakatifu, ninakuomba endelea kuwainua na pia kuwabariki. Ninaachilia kibali katika maisha yenyu, ninaachilia uwezo wa Jehova katika maisha yenyu, ninaachilia nguvu za Mwokozi katika maisha yenyu. Wale ambao mnalia, Mungu Mwenyezi akaweza kuwatendea muujiza, mkaweze pokea furaha katika maisha yenyu katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unaamini huu mwezi, wewe ambaye umepatiana sadaka yako, nimekutabiria baraka. I bless you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, I pray. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kabla utoke, niseme hivi, katika settings za simu yangu kuna notification bell. Enda uguze pale following, ukaweze kunifuata, ndio wakati wote nikiingia live utakuwa unaona message katika simu yako ya kwamba Apostle Wisdom ama Pastor Mwatha ameingia live. I would love you to follow me, maana amini huu mwaka nitakubariki. Mungu akubariki, neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na wewe. Until we meet again, shalom, bye bye. God bless you.